Wewe. Naweza nazomwachia nani? Eh? Kwa maana hazihitaji kufuliwa, si ndio? Nazitakata hizo nguo. Si nikudolee macho tu hapa.
Bwana umegeuka kuwa dobi.
Ah, wazee, karibuni ase.
Asante, mambo yanaenda.
Ase poa sana.
Wewe vipi?
Poa, viti mambo.
Si.
Shwari huko.
Mambo yanaenda lakini.
Yamekuwa.
Ah, mimi niko poa. Mambo vipi huko?
Eti.
Shwari. Bwana, tunakusubiri kazini tukucheki mpaka mida hii, yani jua limeshakuwa kali mwanangu, inakuwaje?
Ndugu yangu kazi nyingi, si unajua kwa.
Kwani shemeji hayupo?
Ah, shemeji yupo lakini siku moja moja tunasaidiana, si unajua tena.
Inaonekana mshikaji unapenda sana kufua yani, kwa ajili kazi ya guest nini?
Ndio hapo kwa yule jamaa.
Anza mambo yako mzee.
Aise, sasa shemeji yupo yeye?
Ya, yupo.
Za saizi shemeji.
Safi, karibu.
Asante. Mzima.
Sasa hizi shemeji.
Mzima, karibuni. Safi.
Naona umembanabana jamaa nini?
Kawaida, ananisaidia.
Mahaba, mapenzi mubashara.
Okay, karibuni.
Asante. Ndio bwana, naona chakato kufuafua. Jibaba linajibidiisha. Kazi ndo msingi wa maisha. Amka asubuhi, chakalika, mpango mzima kieleweke mfukoni. Lakini masuala ya kuamka mwanangu, wewe kusugua vibode, kusugua skenteti za mke wako, kusugua sugua sijui nini nini mwanangu. Mwisho wa siku utashangaa unavishwa shela wewe.
Lakini mshikaji, vitu vingine ni vitu vidogo tu.
Hamna mwanangu, umefika pabaya bwana.
Kumsaidia mwenzako ni kitu cha kawaida.
Weekend fresh, lakini mpango mzima kazi.
Basi poa, lakini ngoja mimi nimalize tu hapa afu tutajua namna gani tunafanya.
Sio issue mkali, sio issue.
Aha. Ngoja takata hiyo nguo. Yep. Ah, unafuaje bwana nguo hivi? Hebu sugua. Na nikuta zimekauka na nafika nakagua, si ndio? Usiletee ujinga. Alafu na nyie. Haya ndio masaa kumtembelea rafiki yenu, si ndio? Kama mnampenda sana, mnamjali, basi msaidie kufua, si ndio?
Ufue kwenye kwapa utoe uchafu. Huyu jamaa sio